Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiqi ajma'in. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimuna binuri alfahmi wa tuwdihu lana ma ashkala hatta yufhama. Innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Amma ba'd, faya ibadallah, usikum wa nafsi awalan bitaqwa Allah. Watukufu ndugu zangu Waislamu, wapenzi wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mengi mazuri, kwa mengi matukufu, tukawa miongoni mwa waliojaliwa uhai na uzima, tukaweza kuudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hili ndio kubwa zaidi. Kuna watu tulikuwa nao katika Ramadhani ya mwaka jana, leo hii hatuko nao. Lakini kuna watu hivi tunavyozungumza sasa hivi wapo katika ulimwengu mwingine, roho zao zinaondoka akhera. Lakini kuna wengine wakati huu tunazungumza mimi na wewe hapa, watu wapo katika sakaratul maut. Lakini alhamdulillah, mimi na wewe leo tupo katika mwezi ambao unatamaniwa na umma waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad. Lakini tupo katika mwezi ambao waliokufa wanatamani na wao lau wangekuwa hai wangejumuika nasi kufunga mwezi wa Ramadhani. Kuna mwanachuoni mmoja anaitwa Al-Imamu Ibn al-Jawzi, anasema lau qila li ahli al-quburi tamannaw, laiti kama ingetokea siku moja watu waliokufa wangepewa nafasi ya kutamani chochote katika hivi walivyoviacha duniani. Naeleweka vizuri eh? Laiti kama ingetokea nafasi watu waliokufa leo waambiwe na Allah, hebu tamanini chochote kile katika vitu vya dunia ni wape. Mwanachuoni huyo anasema latamannau yawman min Ramadhana, wasingetamani magorofa, wasingetamani kwenda Ikulu, wasingetamani chochote isipokuwa wangetamani wapewe siku moja tu katika siku 30 za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumsalie Bwana Mtume Muhammad. Ikiwa waliokufa kuna mengi walioyaacha duniani, min malbasin wa mat'amin wa mashrabin, kuna nguo za thamani waliacha, kuna majumba yao ya thamani wameacha, kuna wake zao wazuri wameacha, lakini hakuna hata mmoja atayetamani kwamba nipelekwe Masaki katika jumba langu siku moja. Watachotamani wapewe siku moja katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu, kabla hatujaingia katika mada hii, niwaambie kitu kidogo. Huu mwezi tulionao ni mwezi una pande mbili. Mwezi wa Ramadhani, hakuna mwezi wa kheri, hakuna mwezi wa mafanikio, hakuna mwezi utakaompeleka mtu peponi haraka kama mwezi huu wa Ramadhani. Yaani mwezi wa Ramadhani kuingia peponi kwa Muislamu kama min baini intibaqi ainin wa iftitaiha, yaani kama mtu kufumba jicho na kufungua, atakayeyafanya kumridhisha Allah amepata pepo. Lakini kwa upande wa pili, mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao karibu mno mtu kuingia motoni vile vile. Naweka vizuri eh? Kama ilivyo rahisi kuingia peponi katika Ramadhani, basi vile vile ni rahisi kuingia motoni katika Ramadhani. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ana hadithi yake ndefu, anasema raghima anfu rajulin adrakahu ramadhanu thumma nsalakha wa lam yughfar lahu, au kama qala Mustafa. Bwana Mtume anasema amepata hasara, tena ameangamia, amehiliki mtu ambaye imemfika Ramadhani akiwa yuko hai na uzima tele, kisha Ramadhani ikaondoka, yule bwana akawa bado amebaki na zigo lake la madhambi. Mtu huyu amelaanika, amepata hasara na ameingia katika ghadhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia hatari ya mwezi wa Ramadhani. Huyu ni Bwana Mtume Muhammad ametangaza kwa kinywa wazi kwamba ameangamia, amepata hasara, amepata maangamizo, makasiriko yule ambaye Ramadhani imekuja akiwa yu mzima, akiwa yuko hai, lakini Ramadhani imeisha akawa bado ana mzigo wake wa madhambi. Kwa sababu si kila anayefunga kwamba atapata thawabu kwa funga yake, si kweli. Katika hadithi nyingine Bwana Mtume anasema rubba saimin laisa lahu min saumihi illa aljua wal atash. Inawezekana mfungaji kafunga siku zote 30 ama 29, lakini ikawa hana alichopata katika funga yake ile isipokuwa vitu viwili tu, kapata tabu ya kukaa na njaa na kukaa na kiu bila kunywa maji. Mwisho wa siku hana thawabu aliyopata kwa Allah. Sasa mashekhe zetu hawa wanavyotuwekea vikao kama hivi, wanavyotuwekea mambo kama haya ya kukaa lau nusu saa tu kuelezana mambo ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, wala si kwa maslahi yake yeye. Hapana, mashekhe Viongozi wa misikiti wanafanya haya mambo kwa ajili ya kukuokolea wewe saumu yako, kwa sababu kuna wengi, mtu akitoka hapa anakwenda kucheza karata, anakwenda kubeti, kucheza drafti, kufanya nini, anakwenda kufanya mambo ambayo asilimia kubwa yanapelekea kuharibu funga yake. Kuna maneno ya uongo mtu anakwenda kuzungumza huko kwenye bao, amelala, amekula nyumba, na wacheza karata wanasema amemuoa wa kumuoa, amekula mavi katika karata. Yani maneno ya zur, uzushi na uongo, vitu ambavyo vinasababisha kuipunguza market funga yako, kama si kuibatilisha moja kwa moja. Hiyo ndiyo hasara ya mwezi huu wa Ramadhani kwa mtu ambaye ameutumia tofauti. Lakini kwa wale ambao wamejipanga wakaiona fursa iliyomo ndani ya Ramadhani, Bwana Mtume anasema lau ya'lamu al-ibadu ma fi ramadhana latamannat ummati an takuna sanatu kulluha ramadhana. Sallu ala nabi. Bwana Mtume anasema laiti wangejua umma wangu wale waliosali mtambani alasiri leo, wangeyajua mazuri na matamu yanayopatikana katika Ramadhani, latamannat ummati an takuna sanatu kulluha Ramadhan, umma wangu ungetamani mwaka mzima uwe ni Ramadhani tu. Laiti leo Muislamu angekuwa anajua hii Jumanne ya leo namna ilivyokusanya shehena la thawabu, kheri, mafanikio, hakuna angetamani kwamba Ramadhani iende haraka haraka. Watu wangetamani mwaka mzima watu tu tunafunga tu Ramadhani iendelee mwaka mzima. Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huyo huyo katika hadithi ndefu mwisho anasema faman taqarraba fihi bi khaslatin min khisali alkhair kana kaman adda faridatan fima siwa wa man adda fihi farida kana kaman adda 70 faridatan fima siwa. Tumsalie Bwana Mtume Muhammad wa Islam. Bwana Mtume Muhammad anasema kuhusu kheri na faida na matamu yanayopatikana katika Ramadhani. Mtume anasema yoyote atakayejikurubisha kwa Allah, yoyote atakayefanya jambo lolote la kheri katika Ramadhani, jambo la kheri ambalo sio la faradhi, labda mtu kaswali rakaa mbili za sunna, labda mtu amekwenda kumtembelea mgonjwa, labda mtu amekwenda kuzika, labda mtu amempa mtu hata 2000 ya iftari, labda mtu amemfuturisha mfungaji, jambo lolote la kheri mtu atakaolifanya katika Ramadhani, kana kaman adda faridatan fima siwa, malipo yake mtu huyu anaandikiwa sawasawa na mtu amesali sala ya faradhi katika mwezi wa kula mchana. Hata mtu ukimtolea salamu, asalamu alaikum sheikh, akaitikia tu alaikum salam, basi unaandikiwa adhuhuri ya mwezi wa kula mchana. Lakini Mtume akaendelea akasema, na yoyote atakayesali sala ya faradhi katika mwezi wa Ramadhani, kasali alasiri, ya dhuhuri, magharibi au na nyinginezo, kana kaman adda 70 farida fima siwa, malipo ya mtu huyu sawasawa mtu aliyesali sala 70 za faradhi katika mwezi wa kula mchana. Kwa hiyo Muislamu, hii alasiri ambayo umeswali leo hapa Yawezekana ukaiona kama ni alasiri moja, lakini malipo yake ni sawasawa umeandikiwa mtu amesali sala 70 za faradhi katika mwezi ambao si Ramadhani. Nirudie kuambia, ni mwezi wa faida, ni mwezi wa kheri, ni mwezi wa mafanikio, ni mwezi wa watu kujipinda, ni mwezi wa watu kuacha kila mambo yasiyemfurahisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kukimbilia katika kheri. Lakini angalizo, na hili lazima tuliseme, kama unavyoona malipo yanaongezeka katika Ramadhani, basi na dhambi pia huongezeka katika Ramadhani. Narudia, kama yalivyokuwa malipo, Mwenyezi Mungu anaongeza malipo kwa wanaomtii na kumfuata na kutekeleza aliyotaka Allah, basi vile vile adhabu na madhambi huongezeka kwa wale ambao wanaendeleza kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zinaa utakayoifanya katika Ramadhani sio zinaa utakayoifanya katika mwezi wa kawaida. Na ndiyo maana zinaa ya mwezi huu pamoja na hadi utakazozifanya, lakini pia kuna adhabu ile ya kufunga miezi miwili mfululizo. Zina adhabu ambayo wala huwezi kuifanya katika miezi mingine ya kawaida. Simaanishi miezi mingine kwamba watu wazini wamkasirishe Mungu, ili nakupa mifano uone kwamba Mwenyezi Mungu mwezi huu anavyoupenda na kuheshimu zaidi kuliko miezi mingine. Leo muhadhara wetu mfupi sana, vigezo na masharti ya watu watakao kwenda peponi. Mimi ninachoamini kwamba duniani hapa ukimuona Muislamu anafanya lolote la kheri, lolote la kumridhisha Mwenyezi Mungu, hana anachokitafuta isipokuwa ni pepo. Waislamu, uongo jamani? Huo ndio kweli. Illa ibtighaa wajhi rabbihi al-a'la, kama Qur'ani inavyosema. Hakuna Muislamu leo atayesali, afunge, aende hija, afanye yote ya kheri, eti kwamba ataraji kwenda motoni, labda atakuwa chizi. Na cha kufurahisha zaidi, mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake maarufu, Mtume anasema kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Qalu waman ya'ba ya Rasul Allah? Qala man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Tumsalie Bwana Mtume Muhammad. Bwana Mtume anasema ummati wangu wote wote watakwenda peponi. Yaani sisi hapa mtume wote alishatudhamini kwenda peponi, na insha Allah tuende peponi. Mtume anasema wazi, na maneno ya mtume ni wahai kutoka kwa Allah, innahu la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume alikuwa azungumzi tu maneno ya utashi wa nafsi, anachokiongea ni wahai, ni maagizo kutoka kwa Muumba wa mbingu na ardhi. Ameshatudhamini wote mtakwenda peponi isipokuwa atakayekataa mwenyewe. Masahaba wakamuuliza, man ya aba ya Rasulullah, hivi kuna mtu kweli atakataa kwenda peponi ya Rasulullah? Mtume akasema, man ataani dakhala aljanna wa man asani faqad aba.
Atakayenitii, atakayenifuata, atakayekubali kuambatana kupita njia moja na mimi, huyo atakuwa amejikatia tiketi ya kwenda peponi. Lakini waman asani faqad aba, atakayeniasi akanikataa akanipinga akaona kwamba sina maana, huyo atakuwa amekataa mwenyewe kwenda peponi, atakwenda anakotaka. Nuwallihi ma tawalla. Pepo ni tamu Waislamu. Masahaba walishangaa kuona kweli kuna mtu atakataa kwenda peponi, kwa sababu wanaujua ule uzuri wa pepo, namna Allah alivyoutengeneza, kama mwenyewe Mwenyezi Mungu anavyoisimulia pepo katika maneno yake matamu kabisa. Allah anasema, a'adadtu liibadi as-salihina ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashari. Sallu ala nabi. Mwenyezi Mungu anasema, niliyoyaandaa peponi kwa ajili ya waja wangu, niliyoyaandaa peponi kwa ajili ya waumini wa Masjidi Mtambani, ma la ainun ra'at, hakuna jicho liliyopata kuona mfano wa neema za peponi. Hapa si kuna watu mmesafiri, mmepanda mandege ya Emirates yale, mmekaa first class kule, mmeona kulivyo kutamu, mmesafiri, mmeona katika nchi za watu namna kulivyo majumba, mavyakula na kadhalika. Lakini Mungu anakuambia hayo aliyoyaandaa peponi hakuna jicho ambalo limewahi kuona hapa duniani. Sio jicho tu, wala udhunun sami'at, wala hakuna sikio ambalo limewahi kusikia mfano wa neema za peponi. Lakini si hayo tu, wala khatara ala qalbi bashar, haijawahi kupita katika moyo wa kiumbe yoyote kwamba eti amekaa awaze afikirie labda neema za peponi zinafanana na nyumba ya JCM kwa mfano. Haikuwahi kutokea hiyo hapa duniani. Hapa hapa Dar es Salaam tu Tanzania, si kuna matajiri ambao nyumba zao ukiingia wewe unaweza kusema da bana, watu wanakufa hawafi kabisa, si ndio eh? Kuna nyumba shehe, mimi niliwahi kuingia mwaka mmoja katika nyumba ya tajiri mmoja, nikaomba kwenda msalani. Shekhe, kule msalani bwana, ukienda hakuna sinki kama unafikiria wewe. Mimi nilipoingia na ushamba wangu ni huko sasa mipango yako unaweka wapi? Iko flat tu namna hii, hakuna chochote. Kumbe ukiingia bwana, hapa mlangoni kuna switch hapo, unabonyeza pap, kuna kitu kinainuka pale pa, kinakuja juu. Unafanya mipango yako pale, ukimaliza tena bwana, kama hutaki kero, unabonyeza tu, kuna mkono pale unakuja, unakunawazisha, unafanya nini kila kitu, unatoka pale wewe uko safi, unabonyeza ile switch, kinarudi kile, unaweza ukakata godoro ukalala pale pale. Sinaeleweka vizuri eh? Tena wala sio Masaki wala sio Stabei, ilikuwa ni Bagamoyo, mwanamume anaishi kule bichi. Sasa mfano wa peponi hakuna hayo. Yaani hayo unayoyaona peponi si lolote, si chochote. Sasa ikiwa mazingira ndio hayo, naamini kila mmoja yuko tayari au anatamani awe mmoja katika watakaoingia peponi. Uongo mabwana? Lakini sasa pepo ina masharti, pepo ina visa. Kama unavyoona kuingia katika nchi za watu lazima ugonge visa ndio uingie. Kama leo unavyoona mtu anaweza akakataliwa kunyimwa kupewa visa, amekosa masharti, sawa eh? Anaweza mtu leo akakataliwa hata kupiga kura akiwa hajakamilisha nini vigezo. Basi peponi pia kuko vile vile. Si kila anayeswali tu ataenda peponi, si kila anayefunga tu atakwenda peponi, Si kila mwenye sigida kubwa hata kwenda peponi. Pepo ina vigezo, pepo ina masharti, pepo ina utaratibu wake. Suratu Ali Imran 133 mpaka 136, Mwenyezi Mungu anaeleza baadhi ya vigezo na masharti ya wewe unayetaka kwenda peponi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannah 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lilmuttaqin alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad-dharra'i wal-kadhimina al-ghayza wal-'afina 'anil nasi wallahu yuhibbul muhsinina. Tuishie hapa kwanza. Kila mmoja ayasikilize haya maneno vizuri, kisha aikague nafsi yake kwamba anaingia katika vigezo hivi. Mwanadamu anajijua namna alivyo mwenyewe, kama Qur'ani ya Mungu inavyosema, balil insanu ala nafsihi basira. Leo kama kuna mtu hapa jana aliiba, anajua. Kama juzi alivunja jungu kabla ya kuingia Ramadhani, anajua. Hata kule mahakamani kule mtu akipelekwa huwa anakataa tu kwa sababu anaogopa kufungwa, lakini wakati huo anasema kabisa, mimi hapa nakataa tu, lakini kuiba kweli nifanyaje? Nimeiba. Sasa aya hii kila mmoja aisikilize kwa masikio ya mazingatio. Allah anasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa janna, fanyeni haraka Waislamu, shindaneni Waislamu, kimbieni mbio Waislamu kwenda kuyafanya mambo ambayo yatawasababishia mupate msamaha wa Mola wenu Subhanahu wa Ta'ala, lakini yatawasababishia mupate pepo. Tunaondoka hivyo katika hotuba yetu Waislamu. Allah anawataka Waislamu wa dunia hii, Allah anawataka wale wote ambao raghba yao, target yao kwenda peponi. Allah anawaambia fanyeni haraka, muda ni mchache Waislamu, fanyeni haraka muda, do not wear the time, usipoteze muda kabisa. Alafu sasa Mwenyezi Mungu anajua maisha yetu ni mafupi sana, na ndio maana kuleta hii Ramadhani, moja ya malengo ya kuletwa mwezi wa Ramadhani kwa umma huu ni huruma ya Mwenyezi Mungu kwa ummati huu, kwa sababu wenzetu waliotangulia, mtu kafa kijana, hata kuoa bado, ana miaka 300, ndo mama yake anasikitika, mwanangu kafa, hata kuoa hajaoa, mjukuu sina, ana miaka 250. Sisi ambao tunatamba, tunatembea, tunajimwambafai barabarani, tunatuna, tunajiona kwamba mimi ndio, laptop yako ukitembea iko kwa pani unavimba. Amaru ummati ma baina 60 wa 70, umri wenyewe wa kuishi miaka 60 mwisho 70 tu. Tena Mtume akasema wa qalilun man yatajawazu dhalika, watakaopindukia 70 ni wachache. Hapa leo msikitini ukiangalia wazee wenye miaka 70 hawafiki hata 20 kama wapo. Uongo wala? Yaani kwa sisi ambao tumekaa msikitini muda huu, ukiuliza Ukipewa vitambulisho vyao vya NIDA, waliopindukia 70 hapa ni wachache. Sasa Mwenyezi Mungu kulitambua hilo akatuletea mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ili tutakaoyafanya katika Ramadhani yafutefute yafutefute makosa, ili tuweze kuwafikia hata wale wenzetu waliotangulia wakaishi muda mrefu na tuwapite. Ndio maana Allah akasema muda ni mchache, ndugu zangu, harakisheni, fanyeni haraka kwenda kuyafanya mambo ambayo yatawasababishia mupate msamaha na yatawasababishia mupate pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pepo ambayo ardhuha as-samawati wal ard, pepo yenyewe ukubwa wake upana wake sawa sawa ya mbingu na ardhi. Utauliza, hiyo pepo ikiwa na ukubwa wa mbingu na ardhi, huo moto utakaa wapi? Moto nao si upo? Sasa ikiwa mbingu na ardhi yote ndio hiyo pepo yenyewe ukubwa wake sawa sawa na dunia kwa mfano, huo moto utakuwa umeenda wapi? Labda nikuulize swali, unapokuja mchana, unapokuja usiku, mchana utakuwa umeenda wapi? Hivi sasa hivi duniani tunapoingia usiku, mchana umeenda wapi? Anajua Mungu, si ndio eh? Bas kadhalika huo moto utapokuwa umekaa, anajua Mwenyezi Mungu mwenyewe. Hiyo pepo ambayo upana wake mbingu na ardhi, uiddat lilmuttaqina, ndio tunaondoka hivyo Waislamu. Pepo hiyo imeandaliwa kwa wacha Mungu. Hiyo pepo ambayo Allah anatutaka tufanye haraka tupate msamaha ili tukaipate hiyo pepo, pepo ambayo upana wake mbingu na ardhi, uiddat lilmuttaqina, imeandaliwa kwa wacha Mungu. Katika levo za kimungu kuna soma darasa la 7, unakwenda form 4, unakwenda si form 6, mpaka unakwenda si unakuwa mpaka unakwenda mpaka unafikia professor. Na kwa daraja za kwa kimungu vile vile ziko hivyo hivyo, hazitofautiani sana na daraja za kidunia. Tofauti daraja za hapa za duniani unazipata kwa kusoma, daraja za kwa Mungu unazipata kwa matendo ya kheri. Sijui mnanielewa vizuri? Daraja ambazo mtu anazipata kwa Allah mpaka ukasikia mtu Qur'ani inamtangaza radhiyallahu anhum wa radu anhu, mpaka ukisikia mtu karidhiwa na Allah, mtu kabashiriwa pepo na Bwana Mtume Muhammad, huyo mtu si mtu wa kawaida tu, si kwamba alilala akaamka wewe nenda peponi, kalala akaamka nenda peponi. Hapana, kuna mambo yalifanyika, mtu alifanya sacrifice kubwa sana, akaacha yale matamu matamu yote, japokuwa nafsi yake inakirihika, akamuelekea Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ukisikia pepo anaingia mtu mcha Mungu, mcha Mungu ni nani? Sasa hawa cha Mungu hawa, ili ufikie level ya ucha Mungu upate pepo, ndo kuna vigezo na masharti. Ukivifanya hivyo unaitwa wewe ni mcha Mungu. Lakini sasa hivi dunia imetufikisha mahala pepo watu tunagawiana kwa maneno. Yaani mtu akionekana anavaa kanzu yake kubwa na sigida kubwa na ndevu zake kama za kwangu, yule bwana mcha Mungu yule bwana. Na akionekana kijana akavaa suruali yake tu ya kawaida, haonekani sana katika swala za jamaa, nasema mtu wa motoni yule. Na siku hizi hata imani hizi, ndio maana mitandao mingi sasa hivi watu wanakufurishana, wanaingizana motoni, wanaingizana peponi, yaani kana kama mtu amekaa anagawa pepo yeye na anagawa moto yeye. Na ndio maana leo wafikia hatua hata akifa mtu kuna watu wanafurahia. Leo kusikia clip moja, kuna mtu anafurahia kifo cha Sheikh Muhammad Idi. Mlisikia hiyo nadhani ilitambaa sana katika mitandao. Hivi kweli Unafurahia kufa kwa Muislamu, kifo ambacho Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la mautu qabilatin aisaru inda Allah min mauti alimin, kifo cha kabila zima. Yani kwa mfano ingetokea leo Wasukuma wote wamekufa, Wandengereko wote wamekufa, Wamakonde wote wamekufa, kwa mfano, kwa Mungu tendo la kufa kabila zima si lolote si chochote, Mungu wala hajali, kulikoni kifo cha mwanachuoni mmoja. Mwanachuoni mmoja akifa, dunia inatikisika, Uislamu unalia, umeondokewa na mtu wa kuutetea. Lakini wewe unasema nimefurahi kufa kwa mtu wa bid'a. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Uiddat lilmuttaqina, pepo imeandaliwa kwa watu wa cha Mungu. Sasa hebu tuangalie wasifu, ili mtu afikie level ya kuitwa mcha Mungu awe na vitu gani? Ucha Mungu una mambo mengi, lakini acha tuendelee na hii aya kwanza. Hata kule katika Qur'ani aya nyingine Mwenyezi Mungu anasemaje? Anaizungumzia hii saumu. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Lengo ni pepo tu hapa. Sisi hatuzungumzi moto hapa, hatuna haja ya kuwatisha watu. Tunataka watu waende peponi. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, kutiba alaykumus siyamu, imefaradhishwa kwenu kufunga Ramadhani. Si kwamba Mungu anawaonea nyinyi tu, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa wale waliotangulia kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili watu wapate kuwa wacha Mungu. Yaani Mungu kazi kubwa anayoifanya ni kutengeneza nafsi. Naeleweka vizuri eh? Hakuna maradhi makubwa kwa mwanadamu. Bora mtu umwe kansa utakatwa mguu yataisha. Bora uumwe TB utameza vidonge utapona. Bora umwe utachoumwa. Lakini muombe Mungu sana asikupe maradhi ya nafsi. Ukisoma historia ya wote walioangamizwa, akina Firauni, akina Karuni na wengineo, wale walioumwa maradhi ya nafsi, maradhi ya nafsi kibri, maradhi ya nafsi hasadi, maradhi ya nafsi ujubi, maradhi ya nafsi yani kila kitu ambacho kujiona, kuwa na husda, kuwa na kiburi, yale ndiyo maradhi ambayo Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad anapigana watu ya tutoke katika nafsi zetu ili tufikie levo ya kuwa wacha Mungu, kisha tuingie katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukifanikiwa ukatengeneza vitu vitatu katika mwili wako, umepata pepo. Tutarudi kule katika hotuba yetu. Kwanza, ukifanikiwa kutengeneza moyo wako, Mtume anasema inna fil jasadi mudgha, katika mwili wa mwanadamu kuna kipande cha nyama hicho, kikiharibika kipande hicho, fasadal jasadu kullu, mwili wote umeharibika. Lakini kipande hiko kikikaa sawa, kikanyooka, kikawa kizuri, mwili wote umekaa vizuri. Ala wa hiya alqalbu, kipande chenyewe kinaitwa moyo.
Ukifanikiwa kuutengeneza moyo wako vizuri, ukafanikiwa kuondosha makando kando katika moyo wako, utakuwa umeshaanza kumiliki nauli ya kwenda peponi. Ukishaweza kumiliki moyo vizuri, ushafunga mabegi yako sasa ya kwenda safari ya kwenda peponi. Sasa hapa unaanza kuisaka nauli, na nauli yenyewe sasa ili safari yako ikamilike, lazima uweze kufanya mambo mawili. Kwanza, utengeneze ulimi wako. Watu wengi tutakwenda motoni, Allah atulinde kwa sababu ya ulimi. Mwanadamu anapoamka asubuhi leo, Mtume anasema idha asbaha al-insanu asbahatil a'dha'u kulluha wa tukaffiru lisana wa taqulu ittaqillaha fina ayuha lisanu fa innama nahnu bika innaka idha istaqamta istaqamna wa idha awajajta iwajajna. Sallu ala nabi. Mwanadamu anapoamka asubuhi, viungo vyake vya mwili mzima vyote vinasimama na kutahadharisha ulimi, kuanzia nywele, vidole, mguu na kila kitu, vyote vinasema kwa pamoja, ittaqillaha fina ayuha lisan, muogope Mungu kwa ajili yetu, ewe ulimi wewe. Ulimi bwana, muogope Mungu, innama nahnu bika, sisi sote mwili mzima tunakufata wewe. Ulimi unakwenda unatukana, wao wamejificha, kinabondwa kichwa. Uongo. Mnakwenda huko people unapigwa kichwa, wao umetulia ji. Si mnanielewa nyinyi? Kudhibiti ulimi. Ulimi unatahadharishwa na mwili mzima. Innama nahnu bika, sisi tunakufuata wewe bwana. Ukinyoka vizuri na sisi tumenyoka, ukipinda tumekosea zote. Ukifanikiwa kutengeneza moyo, ukatengeneza ulimi wako, sasa kitengeneze hicho kinyama kiliopo kati ya mapaja mawili. Iko kinyama si unakijua eh? Ukiweza kukitengeneza hicho, wote hapa tunavyo, vinatofautiana tu, huyu kikubwa huyu kidogo, lakini wote tunavyo. Ukiweza kukidhibiti hicho ukakitumia katika mazingira ya halali, basi utakuwa umeshakaribia levu ya uchamungu. Tuendelee kule. Allah anasema pepo imeandaliwa kwa ajili ya wachamungu. Wasifu wao namba moja, alladhina yunfiquna fi sarrai wa dharra. Andika hapo kwanza, ili uwe mcha Mungu ambao unayetakiwa na Allah kwenda peponi. Wasifu wako namba moja au somo lako namba moja unalotakiwa kufaulu, alladhina yunfiquna fi sarrai wa dharra. Hapa lazima upate A, wale ambao wanatoa vyao, hasa mali, wanatoa mali zao fi sarrai wa dharra, wanatoa mali zao wakati mambo yao yakiwa mazuri, hata pale wanapoyumba kiuchumi. Mtu yuko tayari kubana bajeti zake kutoa chake kichache kwa ajili ya Mungu na Mtume Muhammad. Tumsalie Bwana Mtume Muhammad. Ukifaulu somo la utoaji, ukafaulu vizuri somo la kutoa chako kwa ajili ya Mungu na Mtume, ukapata A, utakuwa umeshanusanusa levo ya kufikia uchamungu. Niwarudishe kidogo Katika maisha ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mara nyingi huwa ninapenda kuyasema haya maneno, na uzuri zaidi maneno haya nitakayoyasema hapa yalisemwa na sahaba mmoja mkubwa sana, lakini yalisemwa yale maneno ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kama huu. Usione hivi Uislamu mpaka umefika hapa leo, Waislamu waliyafanya makubwa mazito katika wakati mgumu sana ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ukisoma historia, vita vya kwanza Ghazwat Badr al-Kubra, vita vya kwanza ambavyo alivyopigana Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, vita ambavyo Waislamu wala hawakujiandaa kupigana, vita ambavyo Waislamu walipigana wala hawana taaluma ya vita, vita ambavyo Waislamu walipigana wakiwa na hali ngumu ya kiuchumi kabisa, kwa sababu hawakwenda wakiwa na maandalizi ya mapigano, vilifanyika Ramadhani ya 17. Wewe leo ukiambiwa jiandae kwa ajili ya Ramadhani, unajiandaa kujaza matambi, vyakula ndani. Yaani kuna watu hapa sasa store zao ukiingia hapa kwa nguo hakuna, wamejaza matambi, mauwawa, mangano, mengine ya wizi kakusanya kusanya kwa magodoro ya Wahindi, kaja kuficha nyumbani kwake. Ramadhani shaka haiandaliwi kwa vyakula. Ramadhani haiandaliwi kwa vyakula kujaza store. Ramadhani inaandaliwa kwa akida na moyo uliokuwa salama. Sasa wewe unaandaa vyakula ndani, mwisho Ramadhani imefika siku 30, imeingia mfungo mosi, badala ya kupungua mwili wako ulikuwa na kilo 70 na kilo 90. Hivyo Ramadhani kweli imekusaidia nini? Kwa sababu moja ya malengo ya mwezi huu ni tahadhibu nafsi, ni kuisafisha nafsi, lakini kuiadhibu nafsi yako kwamba wewe ujue kuna njaa, nafsi ujue kuna kukosa maji, nafsi ujue kuna kukosa chakula, nafsi ujue kuna kuwahudumia watakayekosa. Kuna mtu leo akija akinambia neno njaa, niijue njaa iliyokuwa inaniuma katika mwezi wa Ramadhani. Ndio maana ya Ramadhani, moja ya malengo yake. Na ndio maana Ramadhani Mungu hakutaka wafunge watu maalum, tajiri, masikini, nani nani, wote wafunge Ramadhani. Ingekuwa ruhusa leo tajiri asifunge, ingekuwa ukimfuata bwana sijakula wala singeelewa njaa. Njaa ndo nini? Kwa sababu kuna mtu kazaliwa katika familia bora, toka anapata baleghe, anazaliwa, anaoa, anazeeka, neno njaa kwake halipo. Hivi huyu kumwambia mimi nina njaa ataielewa kweli? Mungu akaleta Ramadhani watu wote wafunge, tajiri, masikini, mweupe, mweusi, ili kesho na kesho kutwa watu wakienda kumlilia njaa akumbuke Ramadhani kwamba njaa alikuwa anaipataje. Sahaba huyu anaitwa Saadu ibn Muadh. Tunazungumza kutoa, tunatafuta A katika somo la utoaji ili tufikie levo ya kuitwa wacha Mungu, na levo hii tukishaitwa tupewe certificate ikatusaidie kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sahaba huyu Saad ibn Muadhi, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikaa na watu wake, anawaambia jamani, tunakwenda vitani, lakini vita vinahitaji maandalizi, vita vinahitaji watu wajitolee mali zao, vita vinahitaji watu wafanye sacrifice, watoe wanavyovimiliki. Lakini mchango mkubwa walikuwa wakitegemewa watu wa Madina, kwa sababu watu wa Maka wamehamia pale, hawana kitu, mali zao wameiacha Maka, wamekuja pale hawana chochote.
Akina Abubakar, akina Umar, akina Ali na wengineo wakazungumza maneno mazuri ya kumfariji Bwana Mtume Muhammad, wakazungumza maneno ya kumsapoti na kumpa moyo Bwana Mtume Muhammad. Lakini maneno matupu na mkono mtupu haulambwi. Na ili vita visimame, watu waingie mifukoni watoe vyao. Ndipo akasimama sahaba huyu akasema, ya Rasulullah, khudh min amwalina ma tasha watruk lana ma tasha fawalladhi ba'athaka bilhaqqi nabiyyan ma ta'khudhuhu min amwalina ahabbu ilayna mimma tatrukuhu lana. Akaendelea akasema, wallahi law ista'radta bina hadha albahra fakhudhtahu lakhudhnahu ma'aka ya Rasulullah. Tumsalie Bwana Mtume Muhammad. Ni kijana mdogo sana, ni kijana aliyesilimu, ana umri wa miaka 30, lakini anaitafuta A ya uchamungu, anaitafuta A ya utoaji fi sabilillah. Anasema, ya Rasulullah, chukua katika mali zetu kiasi unachokitaka na tuachie sisi kwa ajili ya matumizi nyumbani kiasi unachotaka. Fawalladhi ba'athaka bilhaqqi nabiyan, tunamuapia Mwenyezi Mungu ambaye amekuleta katika ulimwengu huu ukiwa mtume, ma ta'khudhuhu min amwalina, kile utachokichukua katika mali zetu ukakitumia fi sabilillah, ahabu ilaina mimma tatrukuhu lana, ndiyo tunakipenda mno kuliko ni mali tunayokula nyumbani kwa ajili ya familia zetu. Yani ile 2000 unayokuja ukaitoa hapa ukampa imamu sadaka ya kujenga vyoo, ya kufanya sijui kitu gani kitu gani, sadaka ile ni ahabu ilaika, ile ina thamani mno kwako kuliko ni kile ambacho utakitoa kwa ajili ya kununua chakula ukala nyumbani wewe na familia yako. Kisha mwamba huyu akamwambia Mtume, wallahi law ista'radta bina hadha albahra, laiti kwa mfano ungetuletea bahari hapa mbele yako, bahari ya kina kirefu, ukajitosa wewe wa kwanza kuingia, basi na sisi tungeingia pamoja na hakuna angebaki nyuma miongoni mwetu. Au ndio watu bwana wanaoitwa wanaume. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbah wa minhum man yantadir wama badalu tabdila. Watu wa Mtume walikuwa wakisema no no, wakisema yes yes. Sio sisi leo hapa tunaangalia maslahi tu. Mtu yuko tayari mbwa amvalishe kanzu na kofia, amweke mihrabu aswalishe, lakini apewe hela. Si unakumbuka kile kisa cha yule bwana alifiwa na mbwa wake, akawafuata mashehe wa msikiti fulani waende wakasome hitima na kumswalia yule mbwa na kumzika. Sasa baada ya kufika pale, wale mashehe walikuwa hawana taarifa kama msiba ule kafa mbwa. Baadaye taarifa zikavuja, aliyekufa nani? Mbwa. Akatokea shekhe mmoja, shekhe bwana, hii haramu bwana, mbwa hafai kuzikwa wala kuswaliwa. Yule mwenye mbwa akasema, sasa sawa, lakini huyu mbwa kabla hajafa aliniachia wasia, amesema kule benki kule kaacha milioni zake 100, imamu atakayesimamia mazishi yake apewe milioni 30 au 40, wale wengine wapewe 10 10. Akagawa pale vizuri. Yule shekhe akasukuti, akamuuliza bwana mwenye mbwa, alikuwa anaitwa nani vile? Ili katika kumrehemu tutaje jina lake. Ila Allahumma ighfir lahu warhamhu, tutaje jina, alikuwa anaitwa nani mwalimu mbwa vile?
Sasa kishafikia mtu mpaka leo mbwa unamuuliza alikuwa anaitwa nani? Ehe, na jina lake lilikuwaje? Ili tumrehemu Shekhe Mbwa, unapaonaje hapo? Alfulusu tughayyiru nufusa, si ndio eh? Pesa shekhe inambadilisha mtu ghafla tu. Ukitaka kujua tabia ya mtu mwache apate hela. Na hata ukitaka kujua tabia ya mkeo mtafutie kazi afanye. Chukua hiyo. Ukitaka kujua tabia ya mkeo kwamba mke huyu mke kweli umepata wife au umepata knife. Kwa sababu kuna wengine wana wife, kuna wengine wana knife. Omba Mungu mkeo amiliki miliki visenti kidogo. Kwanza ataanza kuongelea Kiingereza, hujasoma, meeting haziishi, na kila akirudi nyumbani kachoka. Ukimgusa, ushaanza tena mambo yako, haulali bila huo mpango. Sasa ndio nimekuolea mimi. Kuna watu shekhe, katika siku 300 na kidogo za mwaka akihisabu siku alizokutana na mke wake 20 hazifiki. Mimi nishamjua kiongozi mmoja wa dini na mstahi, na ameshafariki, Mungu amrahamu kwa alipo. Alikuwa kila akitaka kukutana na mkewe awe na 10,000. Imamu akadiria 10,000 inaipata mara ngapi? Awe na shilingi 10,000. Na hiyo mara moja, akitaka kurudia 10,000 nyingine, sio ile. Amekosa, awe na kitenge cha waksi. Basi yule imamu alikuwa anamaliza misikiti yote kuchangisha, nimefiwa na uguliwa, ili mradi tu ukimwona kaja msikitini kwako kuchangisha, mpe nafasi, ana jambo lake huyo bwana. Sasa pesa bwana inambadilisha mtu nafsi. Hata wake zetu hao, unaweza kuwa mwanamke una mke material, anakutii, anakuheshimu, kumbe anajiona tu kwamba ameshajikagua, ameshajipata majibu kwamba hawezi kuishi bila msaada wa mume. Lakini akifanikiwa kupata hela tu, mtihani unaanza. Na hata sisi wanaume pia tupo. Maisha mazuri ya sisi wanaume tuwe na njaa tu hivi hivi, tupate pate hela ya kula tu. Lakini bwana tukishaanza kuhondomola mifedha nyumbani haturudi. Na ndio maana hata wake zetu hawa siku zote katika miongoni mwa madua wanaoyaomba haya, tusiwe na hela nyingi. Nakupa siri, kodi chukua. Katika wanawake 100 wanaowaombea dua waume zao wapate utajiri hawafiki 10. Wengi wao wanaomba dua tupate riziki tu ya kula, kwa sababu anaamini akipata fedha tu ndio mwanzo wa kuongeza mke unaanza hapo. Naeleweka vizuri eh? Huyu bwana alimwambia Mtume Muhammad, chukua katika mali zetu kiasi unachotaka, kwa sababu alishajua miliki utavomiliki mali zako. Muislamu ni tatu tu. Matajiri wote akina Bakhresa, akina JCM, akina nani, mali zao ni tatu tu. Ma akalta fa afnaita, wama labista fa ablaita, wama tasaddaqta bihi fa huwa inda Allah. Muislamu mali zako ni tatu: ulionunua chakula ukaenda haja ndogo ama kubwa, ulionunua nguo ukavaa mpaka ikachakaa ukapigia na deki. Ya tatu, wama tasaddaqta bihi fahuwa inda Allah, uliitolea sadaka utakwenda kuikuta kesho kwa Allah. Kigezo cha kwanza cha mtu wa peponi, alladhina yunfiquna fi sarrai wa dharra, kutoa mtu chako kwa ajili ya Mungu na Mtume Muhammad. Lakini leo kuna watu hapa wanaswali kwa sababu hawana hela. Wapo watu hao sha. Kuna mtu anakuja kuswali hapa msikitini kwa sababu hana hela. Na kila akija imamu akitoa salamu tu, imam atikurusi moja na jambo kidogo. Ikhlasi tatu imam. Qul a'udhu bi falaq mbili imam. Imamu hapa jamani, kuna mwenzetu hapa kidogo anataka kula Allahu mbili, Allahu la ilaha illa, zinapigwa hapa.
Akifanikiwa tu imamu anakutana naye mtaa wa Ndogo huko au Ufipa, imamu nakumbuka, manake mtarudi, mipango ishakuwa mingi tena, imamu nakumbuka, manake tutakutana tu huko. Kipindi kwanza ile milioni 2 yake iliyoingia anayafanyia ya kustahiki milioni 2, akikwama anakuja tena hapo kuswali. Mimi si ndio imamu na mimi sinajua. Hao watu sinawajua. Kwa mtu anakupigia simu leo tu, mimi nishapokea simu karibu ni 5. Imamu baada ya asiri ukiswali hapo kidogo, alau klasi mbili usikose bado na mambo yangu. Akipata usimu apokei. Ndio maana tunakasirika hata kwa dua ni watu ombi. Sasa tunamwambia mtu akifanikiwa arudi kuleta fadhila. Mbili, walkadhimina alghaidha. Tunakwenda haraka haraka, muda haututoshi. Wasifu wa pili ili uende peponi, walkadhimina alghaidha, uweze kuzuia hasira unapokasirishwa. Kibinadamu hakuna asiyekasirika, kama yule bwana mmoja anavyosema, man istughdhiba walam yaghdab fahuwa himarun, mtu ambaye kakasirishwa, amechokoa chokoa, amekerwa, amefanyiwa visokorokwinyo, lakini akawa hakasiriki, basi huyo punda sio mtu tena. Lakini waman isturdia walam yarda fahuwa shaitanu, mtu ambaye kakosewa akaenda kuombwa radhi akawa hataki kukubali msamaha, basi huyo shetani, si binadamu. Binadamu kukasirika kupo unapokasirishwa, lakini pia kukusamehe kupo unapoombwa msamaha. Kudhibiti hasira, kudhibiti ghadhab zako, iko yako, ni moja ya wasifu wa watu wa peponi, kwa sababu hasira zinatokana na sheitani, kama Bwana Mtume Muhammad anavyosema, fa idha ghadiba ahadukum falyatawadda fa innal ghadaba min ash-shaytani, si ndio eh? Wash-shaytanu khuliqa minan nar wa innama tutfa'u an-naru bil-ma. Mtume katoa somo kabisa, mtu akikasirika afanyeje? Mtume amekataza watu kwanza kuwa na hasira hasira za kughadhibika ghadhibika, lakini ikitokea mmoja wenu hakuna budi amekasirishwa mpaka akakasirika, basi achukue maji atawadhe, kwa sababu hasira na ghadhab asili yake ni Iblisi, na Iblisi ama sheitani ameumbwa kwa matirio ya moto, na hakika moto unazimwa kwa nini? Kwa maji. Kwa hiyo unapopata hasira ukachukua udhu, maana yake unazima ule moto wa sheitani katika mwili wako. Sasa kulijua hilo kwamba mimi nimekasirishwa na huyu ni Iblisi na huyu ni sheitani, lazima nimshinde, nidhibiti nafsi yangu nisipaparike. Level kubwa sana ya uchamungu hiyo. Leo imefikia hatua watu wanakasirika mpaka kwa hutuba ya imamu msikitini. Wewe hujawahi kumwona mtu anahama msikiti kwa sababu imamu katoa hutuba imemhusu? Imamu kasoma aya na hadithi, wala kuzungumza maneno yake. Wewe unapoona umeguswa, kususa sio dawa, dawa kubadilika tu. Mimi wakati nipo imamu pale Block 41, kuna bwana mmoja alinifuata kaacha pombe kwa sababu ya hotuba yangu.
Huyu bwana alikuwa mlevi mbwa, akiingia baa Ijumaa anatoka Jumatatu asubuhi, lakini kuswali Ijumaa haachi. Siku ya kwanza akaingia msikitini, kanikuta ninaeleza madhara ya watu wanaolewa, uharamu wa pombe, mafikio ya walevi na wanywaji na kadhalika. Tena nanitoka povu kweli kweli. Yule bwana akasema, bwana kanilenga mimi, kapewa comment yangu nini huyu bwana. Akaswali akaondoka. Akapotea kama miezi mitatu. Akarudi tena akakutana msumari kama ule. Anaambia niliondoka miezi 9 sijarudi msikitini kwako. Akarudi Ramadhani Ijumaa moja akakuta msumari kama ule. Mimi simjui. Baada ya Idi akanifuata. Nakumbuka alikuja na bahasha na mfuko wa kaki. Mifuko hii ya kaki, bahasha ndogo za 200 zile. Kaikunja vizuri, imetuna. Imamu bwana yupo? Kwa sababu nyumba yangu pale kwa ndani ya msikiti mule mule. Nikaitwa, nikamuingiza kule ofisini kwangu. Akaniambia, imamu, nimekuja leo nina mwezi, ananiambia ana kama siku 30 ama mwezi mmoja na kidogo sijalewa pombe. Ananiambia, na maazimio yangu sitolewa tena. Nimekuja na kajisadaka haka kafupi, hutuba zako tatu, ananiambia zimenisaidia kuacha pombe. Yule bwana alinipa hela jina yake milioni 3. Milioni ngapi? 3. Hakukasirika, hakuhama msikiti, wala hakunichukia eti kuona nimeeleza hutuba inayomhusu yeye. Mawaidha haya namna yalivyo, sawa sawa. Hapa leo iwe usiku tumekaa huko msikitini, alafu hapa mtu asimame hapa arushe jiwe, utasikia tu yala, hata kama alikuwa baba yako mzazi, ndio huyo huyo. Ndio mawaidha yalivyo. Sasa unapoona imamu leo kazungumza jambo, kukasirika, kususa, kununa sio tabia ya Muislamu. Mimi najua kuna watu walikuwa kila Ijumaa, wakati niko pale Block 41, ilikuwa kila Ijumaa mtu aswali pale, anakwenda kuswali ya maamuri, anakimbia, anajua leo hutuba itamgusa yeye. Misikiti mingi hiyo ipo hivyo. Kuna watu tu kila Ijumaa wanahama. Swala za kawaida hizi yupo. Kudhibiti hasira, kuweza kudhibiti mtu akikukera ukasema a, na uwezo wa kumfanya chochote unao, kama alivyofanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ile siku alipofika pale Maka, ameshawateka wale makafiri, ana uwezo wa kuwafanyia chochote. Wamemkera wale, walimdhulumu, walimnyanyasa, wakampokonya mali zake, walimfanyia ukatili tofauti tofauti. Leo Mtume karudi, alikuwa na uwezo wa kuambia wote na watisika jela, wote na wafunga, wote na wafanya kadha, lakini aliwaambiaje? Idhhabu fa antum tulaqa la tathriba alaykum alyawm yaghfiru Allahu lakum, nendeni mko huru, Mungu atawasamehe na mimi nimewasamehe pia. Hasira Mtume aliweza kudhibiti. Kigezo cha tatu cha mwisho kwa leo, viko kama sita, acha tumalizie vitatu tukatafute iftari, kwa sababu hii mihadhara hii isituharibie na mambo mengine. Tusikilize hutuba za Mungu, lakini na maisha mengine yafanyeje? Yaendelee. Wala afina anin nas. Hapa ndo pagumu kidogo.
Moja ya watu wacha Mungu sifa zao, moja ya vigezo vya watu watakaokwenda peponi, kusamehe aliyekukosea. Acha ile kudhibiti hasira ile, si unakuwa umjibu unakaa kimya, sawa eh? Lakini pia tunatakiwa kusamehe kwa aliyekukosea. Kusamehe jambo gumu. Ukisikia kusamehe, maana yake kumsamehe mtu ambaye huna uwezo wa kumfanya chochote. Mtu kakukosea, mtu kakudhulumu, mtu kakusema vibaya, taarifa zikakufika, mtu kakufanya kadha kadha, kakuroga, kwa sababu uchawi upo pia, lakini ukamsamehe, ukamwachia Mungu. Hii level kubwa sana. Iliwahi kutokea wakati wa Bwana Mtume Muhammad. Kuna bwana mmoja alikuwa akiitwa Thumama. Thumama alikuwa ni mtawala katika miji yao kwa Yamama. Alikuwa ni kiongozi, ni mfalme katika ile nchi. Thumama, moja ya matukio aliyoyafanya, aliwaua Waislamu wengi sana kwa mkono wake. Aliwachinja, aliwakata viungo, aliwafanyia mateso mbalimbali Waislamu wakienda katika miji yake. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ikatokea siku moja akatangaza hadharani, popote akionekana Thumama auawe. Masahaba wakawa hawalali, wanakesha kumsaka Thumama. Ikatokea siku moja Thumama anatoka katika mji wa kwao anakuja Madina kufanya umra. Na umra zilikuwepo, umra za kwao, sio umra yetu sisi, na wao walikuwa na ibada zao wanafanya. Thumama akaingia Madina, akakamatwa na maaskari wa Mtume Muhammad. Lakini wakati huo wanamkamata Thumama, hawamjui kama huyu ndio Thumama. Wao wamemkamata mtu ambaye sio Muislamu, kaingia katika mji wa Mtume, na ilikuwa ukiingia pasi na taarifa rasmi lazima ukamatwe upelekwe kwa Mtume. Wakamchukua wakenda wakamfunga katika kiguzo jirani ya msikiti wa Mtume Muhammad. Mtume katoka nyumbani kwake, anakuja msikitini, anamkuta kidume kimefungwa pale, kimekula pingu miguu na mikono. Kumwangalia sura, anamkuta yule bwana Thumama ambaye ni mfalme katika nchi yake, lakini pia Mtume alishatangaza popote akionekana afanyeje, auawe. Baada ya swala kumalizika, Mtume anawauliza watu wake, ataarifuna man habastumuhu, yule mliyemfunga pale mnamjua nani? Hatumfahamu ya Rasulullah. Akawaambia, huyo ndio yule Thumama niliyewaambia. Saidna Umar karuka kwa ghadhabu, katoa upanga wake, atakwenda kumwambia, ungemkata toka huko, sio hapa katika msikiti wangu. Mtume akamwambia, mpeni chakula, mpeni mavazi mazuri yavae, mpeni maziwa safi ya ngamia anywe. Ya Rasulullah, katuua huyu bwana, ameenda hivyo. Basi masahaba wanakwenda huko, anakamua maziwa kwa roho upande tena, Mtume naye bana, Mtume naye bana, mambo yake bana, wanampa nakula. Jioni Mtume anamfuata yule bwana pale pale katika kiguzo chake alichofungwa, anamuuliza, ma bika ya Thumama, unasemaje? Unakubali kusilimu? Anamlingania. Kile kidume kinasemaje? Ya Muhammad, in taqtul taqtul dha damin wa in ta'fu ta'fu an shakirin wa in kunta turidu mala sal tu'ta ma tasha. Sallu ala nabi.
Angalia maneno ya kijasiri ya mtu ambaye kafungwa, lakini anamtemea mate askari. Anamwambia Muhammad, sikiliza bwana, in taqtul taqtul dha damin, ukiamua kuniua poa tu, nastahiki kuuawa kwa sababu nimeua watu wako wengi. Wa in ta'fu ta'fu an shakirin, ukiamua kunisamehe utaona utu wangu, mimi najua kulipa ihsani na fadhila. Lakini wa in kunta turidu malan, ikiwa labda unahitaji mipango ya fedha, sal tu'ta ma tasha, sema niandike cheki hapa, mimi ni rais katika nchi yangu, utapewa madolari, madirham, madinari unayotaka. Mtume anamwambia sawa bwana, basi pumzika, tutaongea kesho. Kesho tukiamka, masahaba kazi yao kumpakula tu bwana yule, wanampakula mtakwenda msalani, wanamsindikiza hivi na hivi, roho zinawauma, wanatamani mtume awaambie bwana wewe sema su tukate kichwa tumalize. Siku ya pili mtume anamuuliza tena, mabika ya Thumama, unasemaje ndugu yangu? Majibu yalikuja ni yale yale, in taqtul taqtul dha damin, ukiua poa tu nikate kichwa, ukiamua kunisamehe utu wangu utauona, ukiwa unataka fedha sema niandike cheki ngapi uletewe. Siku ya tatu swali lile lile, majibu yakawa yale yale. Mtume akasema mfungueni bwana aondoke. Aondoke tena eh. Wale bwana wakamfungua. Yule bwana akachukua farasi wake, hakuwahi hata kufanya ibada yenyewe tena bwana. Kaondoka. Amekwenda kama kilomita 3, kuna kisima. Akashuka kwenye mnyama wake, akaoga pale vizuri, akabadilisha nguo zake safi, kisha akarudi huku huku alikotoka kwa Mtume Muhammad. Anakuja mbio, masahaba wanamzuia, labda akapanda hasira, anakuja kumuua nani? Kumuua Mtume kwa adhabu alopatia siku 3 pale ya kufungwa. Anamwambia ya Muhammad. Lakini sasa ile siku ya kwanza alimuita ya Muhammad, leo anaita ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah. Ilikuwa hakuna katika dunia hii dini ambayo ninayoichukia na kuibughudhi kama dini ya Uislamu. Lakini kuanzia sasa dini ya Uislamu imekuwa ndiyo dini ninayoipenda kuliko dini zote katika maisha yangu kuanzia sasa. Lakini anasema ma kana ala wajhi al-ardi wajhun abghadha ilayya min wajhika, ilikuwa hakuna sura ninayoichukia kuiona katika maisha kama sura yako Muhammad. Lakini kuanzia sasa sura yako imekuwa ndio ahabba alwujuhi ilayya kulliha, sura yangu ndio sura ninayoipenda mno kuliko sura zote duniani. Ilikuwa hakuna mji ninaochukia kama mji huu wa Madina. Nilikuwa ninakuja tu kwa sababu ndo lazima nije hapa kufanya umra, lakini kuanzia sasa hakuna mji ambao naupenda mji mwingine kuliko ni mji huu ya Rasulullah. Yule bwana alifanya matukio mawili. Kwanza alisilimu mbele ya Bwana Mtume Muhammad pale pale, lakini aliacha kila kitu chake, na historia inasema aliacha mpaka utawala akahamia Madina kuishi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nini kimemfanya Thumama aingie katika dini? Ni ule msamaha wa nani? Wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tusameheane Waislamu, hakuna aliyokamilika katika maisha, tunakoseana kila siku, na hasa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Hatutakiwi tufunge Ramadhani tukiwa tuna makando kando katika nafsi zetu. Kutoa tulivyo navyo, kudhibiti hasira zetu zinazotukabili na watu waliotukera, lakini kuwasamehe wale waliotuchukiza. Leo ni vigezo vitatu, viko sita hivi, kuna vitatu hivyo. Inshallah siku nyingine imamu akitupa fursa tutakuja kuvimalizia.
Niishie hapa kwa leo, maana mimi siku hizi nimekuwa mtu wa kijijini, naishi shamba, naishi Geza Ulole huko mbali kabisa, kutoka hapa ni Waigeza. Inshallah mnifanyie dua, Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Mwenyezi Mungu atujalie maneno haya yatoke katika moyo wangu yaingie katika mioyo yenu, na inshallah yakatusaidie kesho kiyama. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.